Serema, Ale Serema, Serema Serema, Kahama Serema, Ale Serema, Tanzania Serema, Tanzania oye! Maendeleo oye! Haya haya, tulia tu mama.
Mimi naitwa Evans Raymond, napatikana hapa Kahama. Mimi mume wangu aligongwa na askari trafiki, askari huyo alikuwa amelewa. Baada ya kumgonga, mkuu wa wilaya alihusika kunisaidia katika usafirishaji. Mume wangu niliyotoka msibani katika kumuhifadhi, nikaanza kufuatilia nione kama nitapata haki za watoto wangu. Lakini Mheshimiwa Rais, kila nilipokuwa nikienda kila ofisi ninazungushwa na fukuzwa. Mwisho wa siku kesi yangu ikapelekwa mahakamani na huyo askari bila mimi kuwa na taarifa. Nilipopata taarifa nikaenda kudai nakala ya hukumu mahakamani. Nikaenda kwanza polisi nikachukua namba ya faili kesi yangu nikaenda. Na pale pale kuja kunipa ile namba ya faili kesi, nilikuwa nikibezwa sana mpaka niliomba msaada kwa Mheshimiwa RPC kutoka Shinyanga. Akawaamrisha wanipe vyote ninavyotakiwa. Nikaandikiwa namba ya kesi na hakimu aliyesikiliza kesi na ilisikilizwa lini na askari alipewa adhabu gani. Baada ya hapo nilipoenda mahakamani nikapewa ile nakala ya hukumu. Nakala ya hukumu ilikuwa imeandikwa Kiingereza. Mheshimiwa Rais, mimi Kiingereza sikijui, hata sikujua wamenihukumu nini. Wakati mimi ndiye niliyekuwa mlalamikaji, nimefiwa na mume wangu, nipo nahangaika na watoto wangu. Kesi yangu ilipelekwaje mahakamani bila mimi kujua? Baada ya hapo wakaniambia niende kucredit bima. Nikapelekwa bima, Mheshimiwa Rais. Nilichokikutana bima, yule askari sio mteja wa bima. Mpaka hapa ninavyoongea nipo nahangaika na watoto. Na watoto wangu wawili, niko kwenye nyumba za kupanga, nafanya biashara ya kupangaiza, nazungusha mchicha kichwani. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba unisikilize kwa hilo. Niko kwenye nyumba za kupanga, sina biashara. Askari wanatumia vyeo vyao na kusoma kwao, wanatunyanyasa sisi wananchi ambao hatujasoma. Nahangaika sana baba.
Wewe mama umeeleza mume wako aligongwa gari, si ndio? Aligongwa na trafiki.
Huyu alikuwa amelewa, ilikuwa saa
Haya, aligongewa wapi? Sogea tu hapa mama. Aligongewa wapi?
aligongewa Mongolo
Alafu akafariki.
akawa amefariki. Baada ya kutoka msibani, mimi nikaenda kuomba msaada kwa jinsi nitakavyowasaidia watoto, nikaanzia kwa mkuu wa wilaya kwa sababu askari walikuwa wamekataa kumsikiliza.
Haya, mkuu wa wilaya unaifahamu hii issue? Hebu nieleze. Jamani, ninawachelewesha eh? Ninawachelewesha naona. Nimezuia watu magari kule, sio vizuri. Haya, mkuu wa wilaya unaifahamu hiyo issue?
Mheshimiwa Rais, naifahamu issue na huyu mama alipopata hili tatizo alikuja ofisini kwangu na mimi nilisimamia taratibu zilizohusu kusafirisha mwili wa marehemu kupeleka Bukoba, na baada ya hapo nilikuja mama huyu akanieleza juu ya maslahi yake, na mimi nikaandika barua kwa OCD na nikamtaka wakae na uongozi wa polisi wahakikishe kwamba wanajadili juu ya swala la huyu mama, na wakati huo huo nikaelezea.
Ndio. Haya, OCD unaifahamu hiyo issue? Huyo traffic aliyegonga yuko wapi? Unaifahamu? Umekuja juzi tu.
Naifahamu mkuu hii kesi.
Ndio, ehe.
Huyu mama ni kweli mume wake aligongwa na kesi ilipelekwa mahakamani, lakini kitaratibu lazima taratibu za insurance ndio zinamlipa.
Huyo traffic yuko wapi kwanza aliyegonga akiwa amelewa? Haya, sasa RPC yuko wapi?
Alishatolewa utrafiki. Alishatolewa utrafiki.
Akaenda wapi?
Yuko hapa hapa Kahama.
Basi msimamishe kwanza kazi ya upolisi. Umenielewa? Ninatoa instruction asimamishwe kazi. Umenielewa?
Nimekuelewa afande.
Halafu mumpeleke kwenye mahakama ya polisi. PGO ndiyo inavyozungumza hivyo. Hawezi akagonga, akaamelewa, halafu ninyi hamjamfungulia mashtaka. Jeshi la polisi. Mnatakiwa mumpeleke mahakama ya kijeshi ya polisi kulingana na PGO kwamba amegonga, amehatarisha mtu, amemgonga, amekufa. Na matrafiki ndio wanatakiwa kulinda usalama wa watu hao. Kwa hiyo hilo ulisimamie. Umenielewa?
Sawa.
Huyo trafiki alikuwa na cheo gani?
Ni koplo afande.
Basi asimame kazi kuanzia leo. Na mjulishe IGP kwamba kuanzia leo asimame kazi, mumpeleke kwenye mahakama ya kijeshi kulingana na PGO, akajibu hoja zake wakati mnafuatilia kesi ya huyu mama. Mmenielewa? Sawa RPC?
Nimekuelewa afande. Sawa afande.
Haya, we mama, hebu nisaidie hata 500,000 nimpe huyu mama.
Mchange wasaidizi wangu, kama hamna mchange mpaka ifike 500,000 nitakwenda kuwarudishia. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Njoo mama hapa, njoo. Mzirankende nyegira waitu. Unaitwa nani mama? Haya, chukua hii mama shilingi 500,000 ikusaidie utunze hawa watoto. Umenielewa? Swala lako tutalifuatilia ili haki yako itendeke. Lakini pia endelea kumtanguliza Mungu. Sali kwa ibada yako, kwa imani yako. Mungu ni mwema siku zote, atakusaidia. Hicho ndicho ninakuomba tu. Pole, vumilia, ndiyo maisha. Na kuongeza na nyingine hizi zilikuwa zimebaki mfukoni. Mungu akubariki, mwache tu. Mungu akusimamie, atakutunza. Swala lako hili tutalifuatilia mpaka mwisho. Msaidizi wangu wa sheria umeshachukua nani namba yake na jina? Tena Mzirankende mwenzako huyu, wewe si Mhaya, utakuwa unazungumza na huyo msaidizi wangu kwa lugha ya Kihaya. Mbwenu waitu wagiramayo ubwato bufamagoba. Lakini pole kwa msiba wa mume wako, tutalisimamia na Mungu yupo. Washobokero mama. Haya, asante. Kuna wengine wanataka kumchangia hapa. Njoo, njoo mama, njoo akuchangie mama. Mungu yupo siku zote. Mheshimiwa Naibu Waziri anamchangia, unatoa shilingi ngapi? 200,000. Chukua mama hapa. Mheshimiwa mbunge unatoa ngapi?
100,000.
100,000. Chukua hapo mama. Nani mwingine anamchangia? Maige, njoo changia hapa. Wewe hela utaraka chakasho wewe. Shilingi ngapi hiyo?
100,000 Mheshimiwa Rais.
Haya. Sasa una account mama? Utakwenda kufungua. Nani hapa? RPC. Msaidie huyu mama akafungue account na mumulinde asije akaumizwa, kwa sababu yule traffic amesimamishwa kazi, asije akalipiza kisasi mpaka haki itakapopelekwa. Na ninyi mkasimamie kupitia mahakama ya polisi, kupitia PGO, kwa sababu yeye ni muuaji kama wauaji wengine. Raia wakiua wanakaa miaka 7. Leo huyu anaua anakaa anatembea humu na alikuwa amelewa. Ninafahamu traffic cases ziko very light, lakini angalau kwenye sheria zenu za polisi kupitia PGO ifanye kazi. Ninawapenda polisi, wanafanya kazi nzuri, lakini wapo wachache wanaharibu jina la polisi. Na ndio maana hata RPC wa hapa Shinyanga na RCO nimewasimamisha kazi. Kahama oye! Polisi ninawapenda sana, wanafanya kazi nzuri sana, lakini wapo wachache wanaharibu sifa nzuri. Mumsaidie huyo mama. Mama anatembea na watoto maskini, mume wake amefariki, yule koplo wala hajali mahitaji ya huyo mama, wala hayajui kwamba alikuwa anahitaji nini, marehemu alikuwa anampa nini. Haya bwana, ndugu zangu Kahama, asanteni, Mungu awabariki sana. Kahama we! Kahama safi! Asanteni sana, Mungu awabariki jamani, asanteni, nawapenda sana.